Shalom. Niko na tafakari jambo hapa kwamba hivi siku moja ikatokea, ni mfano ambao na ningependa na wewe nikutafakarishe katika hilo, utafakari kama ninavyotafakari. Siku moja ikatokea kwamba kumetokea vita labda ya sisi kwa sisi ndani ya nchi, sisi kwa sisi, yani vita ikaibuka ndani ya taifa, aidha ya kidini au ya kisiasa. Nadhani maeneo makubwa mawili hayo. Ya kikabila sidhani sana, lakini maeneo ambayo naona kwamba kama si Mungu kutushikilia Watanzania na tukaendelea kuacha watu wanasiasa, namaanisha wanasiasa, tukaendelea Watanzania kuwaona wanasiasa kwamba ni watu ambao hawawezi kutuingiza kwenye migogoro, tukaendelea kuzisikia kauli zao hizo wanazosema na kuzichukulia poa. Unajua Watanzania tuna neema moja. Watanzania tuna neema moja. Neema tunayo ni ya kuchukulia mambo poa. Ndio neema ya Watanzania. Tuna neema ya kuchukulia mambo poa. Yaani hakuna shida. Yaani hakuna shida. Hakuna shida. Huyu anasema maneno ya uchochezi, maneno ya viashiria vya hatari na nini, lakini Watanzania wengi wanasema oh, hakuna shida bwana. Hakuna shida bwana. Ndio neema tulionayo Watanzania. Nasema ni neema, lakini hii neema mimi inaniogopesha pia. Wakati mwingine nikitafakari naona ni neema ambayo inaniogopesha. Kwa sababu kadri tunavyosema hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, kumbe shida inatengenezwa. Yaani tunaendelea kusema hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, kumbe watu wako wanatengeneza shida. Hii tusiyoiona kwamba sio shida, kumbe shida iko inatengenezwa. Si unanielewa hapo? Nadhani unanielewa vizuri. Watanzania wengi, kwa mfano wiki kama moja sasa inakaribia kupita, wengi wamechukulia poa kwa kauli ambazo zilipita. Ugonjwa wa Mpox na ugonjwa wa Ebola utasambazwa katika nchi. Yaani hiyo kauli haikuwa kauli ya kawaida, lakini pasipo kujalisha serikali, pasipo kujali Mtanzania wa kawaida, tena Mtanzania wa kawaida, yani ni kama vile havituhusu. Watu wanachukulia poa kwamba ni kama vile havituhusu, lakini hatujui kwamba watu wanatengeneza, watu wanaandaa mabomu ambayo, mabomu ya maneno, wanaandaa mabomu ambayo siku moja inaweza yakalipuka na yakatukosti. Natolea mfano tu wa neno hilo tu, lakini ziko kauli nyingi, ziko matamko mengi, viko viashiria vingi, ziko dalili nyingi ambazo ukicheki kwa jicho pevu unaona kwamba kama sio Mungu kutusaidia hapa, siku moja tutaweza kuangukia kwenye hatari. Sasa na wengine sijui ni vijana wadogo, sijui nini, mna shida nyie, mnaleta taharuki. Kwa nini baada ya kusema mimi naye sema naleta taharuki, kwa nini usijue kwamba huyu aliyetamka kitu cha namna hiyo ndiye analeta taharuki? Sasa maneno ya namna hiyo ni maneno ya watu ambao unaona kwamba hawaangalii mbali sana kidogo. Sasa Nilichokuwa nasema anyway, nirudi katika hoja yangu kwamba tafakari na wewe kwamba imetokea siku moja, Mungu apishe mbali. Nasema tu hivi kwa kutafakari, baada ya kuona kwamba mbona kama mambo sio mazuri haya, mbona kama viashiria sio vizuri hivi. Naposema viashiria, ujue kwamba viashiria vibaya, vichafu, hatarishi havitoki upande mmoja, pande zote, pande zote, yani pande zote. Sasa pande zote unielewe, sije kafikia akili moja tu. Pande zote, pande zote, yani kwa wanasiasa wote wote, upande huu na upande huu na upande huu, unakuta wanafikia hatua na wanatoa kauli ambazo unaogopa, unaogopa. Wao ni kama hawajali kinachoweza kumpata Mtanzania wa kawaida, na ni kweli hawajali, kwa sababu siku kukitokea la kutokea, vijana wanasema siku kikiwaka, au ni vijana wadogo au kwamba siku kwamba wakiwakishe sijui vitu gani. Sasa hao wanaotoa kauli za namna hiyo, wanasiasa hao wanajua kwamba siku wakikiwakisha, siku kikiwaka, ndugu yangu, wao wanajua hawatakuwepo. Yaani wewe hautahangaika nao, hautahangaika nao, hutakimbia nao, hutawaona, hutawaona, hutawaona. Au ni kutoka kwenye chama fulani na chama fulani na chama fulani, pande zote hautawaona hawa watu wakubwa hawa ambao wanaachia maneno ya ovyo ovyo, hutawaona. Sasa ndipo hoja yangu inapokuja hapo kwamba siku ikatokea hivyo, siku kikawaka, kutokana na haya mambo tunayodharau haya. Unajua nasema mdharau mwiba mguu huota tende. Sasa siku kikawaka, pointi yangu iko hapo. Hebu jiulize, utakimbilia wapi wewe? Siku nchi kachafuka, siku nchi kalipuka moto. Hebu nikwambie, nikisema moto uelewe. Unajua nishasema kwamba fuatilia clip zangu. Kuna maadui wengi sana wako nje, wako nje, wengine wa ndani anyway, manake ndani ya nchi. Lakini kuna maadui wanatamani siku moja Tanzania kiwake. Wapo, siku moja Tanzania kiwake. Kwa hiyo ninaposema moto kulipuka, maana yake haya mambo sisi wanaleta wenyewe maslaha na vitu vya namna hiyo, wanarusha ndani mwa nchi, yaani rahisi nchi kulipuka. Kwa hiyo vurugu zikishaingia, zikishaanza hivi, basi hao wanapata loophole, nafasi ya kuingiza vitu vyao. Kwa nafikiri Kongo hawa wanaopigana wazalendo, kwani walikuwa na silaha, si wanazipata sasa hivi? Silaha walikuwa nazo ndogo ndogo, walianza na majembe, walianza na mapanga, walianza na mikuki, walianza na hivi. Lakini hebu fuatilia leo hii uangalie wanavyoletewa silaha nzito nzito. Sasa si kwamba mambo haya ni ya wale tu wa Kongo, no. Kama Tanzania kwa ujumla hatuwezi kutoka usingizini na kuyaona mambo haya. Kwa siku moja hii itakuja na tajikuta nchi yetu tunaikabidhi Watanzania wenyewe, tunaikabidhi katika msukosuko mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kuchukulia mambo poa, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Kumbe tunahitaji Watanzania wote wote, hata Mtanzania wa chini, bila kujalisha ni msomi, ni kiongozi. Kauli ya namna hiyo ikatoka, kiashiria cha namna hiyo kikajitokeza, wote tunahitaji, ndio wakati wote kupiga kelele kwamba hapana. Yaani kila Mtanzania anapaswa wakati huo kusema hapana, msitufanye sisi kuwa ngazi, msitufanye sisi kuwa vyambo. Maneno haya hayapaswi kutoka kwenye vinywa vya wanasiasa tu. Kila Mtanzania. Kwa maana hiyo, kumbe tuna deni la Watanzania kujitambua kwamba tukiangalia vibaya hawa wanasiasa hawa watatutumia vibaya. Na of course walishafanya hivyo na wanaendelea kufanya hivyo. Na wao wanajua wanasiasa kwamba Watanzania ni watu ambao Sio wa kuhoji, sio wa kupinga, sio wa kukataa, sio wa kushauri, sio wa kusema. Wanajua, wanasiasa wanajua. Kwa hiyo wanaweza wakatutumia kama wanavyotaka. Sasa namalizia. Siku moja kukatokea la kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Utakimbilia wapi? Nitakimbilia wapi? Wapi? Namaanisha nchi, yani nchi ni nchi ipi ambayo iko salama? Ni taifa lipi ambalo liko salama jirani yetu ambalo unasema kutokea tatizo tunakimbilia huko? Wapi? Ukijua kwamba uwezekano wa mahali pa kukimbilia ni mdogo, ukijua hilo hautakubali kuruhusu watu watutumie kama tu wanavyotaka kututumia. Hautakubali kuruhusu kwamba watu waseme kwenye siasa zao, kwenye majukwaa yao kisiasa kama wanavyotaka kusema. Hautakubali kwamba watu wafungue milango ya uadui na kukaribisha vurugu katika nchi. Utakubali. Utakubali. Tunaona watumishi wa Mungu, tunaona katika roho Mungu anaongea na sisi. Tunachokiona mbele, kilichoko chini ya kapeti, tunachokiona mbele, labda niseme mimi ninachokiona mbele, kilichoko chini ya kapeti ambacho kimejificha, kiko chini ya kapeti, wakikiona ni wachache. Sio kizuri. Sio kizuri. Ninaloliona katika roho juu ya taifa letu, na mara nyingi tu, fuatilia hata katika clip zangu hapa. Ninaloliona katika roho lililojificha, lililo nyuma, sio zuri. Wajibu wangu ni kuliombea taifa la Tanzania, nikusihi tuombe sana, nikusihi tuombe sana. Tuombe sana. Na si kuomba tu, tusikubali pengine kusema hakuna shida, hakuna shida. Tuseme no. Jifunze kusema no, ewe Mtanzania. Jifunze kusema hapana. Hapana. Kwa hili hapana. Kwa hili hapana. Amen. Mungu ibariki Tanzania. Mungu atubariki sote. Amen.